So the worst thing we have today ni ile watu wanaona tabia ambayo tunafanya ya goons, ya kupiga watu, kunyang'anya watu mali zao. And this is what I'm telling Murkomen. Tafadhali, you have a lot of work to do. Uko na kazi kubwa. Wacha hii vita ya kingpin ya mambo ya Rift Valley. Ruto is still there. He is still the president. Wacha kupigana na Cheruiyot. Wacha kupigana na Mandago. Wacha kupigana na watu ya nini? Watu ya Nandi. Concentrate, hiyo ni nyumbani. Hiyo watu in one way or the other, hakuna siasa wanatakiwa wafanyiwe kwa sababu watapigia Ruto. Hao ni watu wa two term. Na watapigia nani? Watapigia president. Concentrate, usaidie serikali na usaidie rais na usaidie sisi kwa mambo ya kudeal na mambo ya goons. Lakini kama sasa Nakuru, wewe unakuja unazungumza sana, unasema, "Oh, goons, Nakuru is one of the county iko na goons, is one of the county iko na goons." Mjumbe ule anakuwa na goons, mnakuwa na yeye. Governor mnakuwa na yeye. Huyo wa kwangu elimu mnakuwa na yeye. Unatafuta goons gani nyingine? And the people knows what I'm talking, that's how it is in the ground. Unajua, usikuwe mhubiri wa dais peke yake, baada ya hiyo vitendo ni tofauti. Biblia inasema wacha wokovu yako ipelekane na vitendo yako.
Mhm.
Hata usiseme ushuhuda inapewa kubwa, niliokoka sijui 1965, sijui bado niko nini, haitakupeleka mbinguni.
Ehe.
Ile kitu itakupeleka mbinguni wakati utakutwa na safari ya kwenda mbinguni. By that time, are you with Jesus? Are you with God by that time? So the most important thing, hii mambo ya goons, Murkomen, usipite mbali, come out and say hiyo mambo nasema ya Nakuru, Nakuru, who is the carrier of the goons?
Mhm.
Who is the carrier and where is this goons? Because utakuta mimi nimekuwa na watu wengi mpaka polisi, watu wa Nakuru, niko na administration na kiko polisi, iko kitu moja wananiambia. Sasa Ngunjiri, si kusema nauliza nyinyi hamjui hii goons wanatoka wapi?
Mhm.
Eh? Wananiambia sasa, si kusema hatujui, lakini sasa tutafanya nini? Kama hiyo goons inatoka kwa wajumbe wale wako kwa serikali, kama hiyo goons inatoka na wale viongozi hapa top na wako na rais, sisi tutafutwa. Tukiguza hawa, sisi tutapigwa transfer. And it is true.
Mhm.
Murkomen alikuja kwetu Bahati akaambiwa na huyo mama, kwa sababu nilikuwa napiga kelele sana kwa sababu ya security.
Karibia microphone.
Mhm.
Eh? Ilikuwa mbaya, even now it is very bad. Hii wizi ndogo ndogo ya nyumbani ya mbuzi, watu wakienda kanisa, ukirudi nyumbani hakuna vitu ya nyumba, hakuna TV. So I was making a lot of noise. Na that's why nilijenga, mimi nilijua zamani, nilijenga police station mingi sana Bahati ili iweze kucater for na administration. Nilijengea 42 offices ama 43 ya chiefs. Record in Kenya. Hakuna mtu amejenga maofisi kama hiyo ya chief na police station. Lakini unakuta wako na uoga. Huyu mama anakuja anaambia huyu mjibu ya kwangu unaitwa Irene ati huu siku hiyo alikuwa empowerment hapo kwangu. Hapo na wanakuja hapo ng'ambo ya kwangu nyumbani Jomo Kenyatta. Ili mimi nilikuwa nyumbani nisikie ile mambo wanazungumza, kama vile Uhuru tu alikuja kwa gate nikisupport Ruto.
Unasikia?
Sasa alikuja kunipigia kwa gate yangu. Lakini haikufanya mimi nikose kuwa wapi? Kuweko. Sasa unakuta anasema hawa kuna crime nyingi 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 hapa nini na nini, which is true, I was making a lot of noise. Lakini sasa anaambia Murkomen, unajua hapa polisi wafanyi kazi. Hapo hapo OCS tano wanapigwa transfer.
Toka. Mhm.
My friend, we need wisdom. Sio mbio hii vijana. Wakati umepiga kwanza, moja alikuwa anaitwa Rono. My good friend, great good friend of Bahati. Anakuwaga na alikuwa GSU, akakuwa OCS. He is very good na wengine wa Lanet na wengine. Ilikuwa wanaenda wanajua polisi wanahusika na mambo ya watu ya chang'aa. So what they were doing, yeye anaenda na gari yake. Anashika akistrike. Sasa hiyo ndio naita polisi wanakuja.
Wanakuja.
So wanakuja wanabeba hiyo nini? So iko pombe moja nilidirect nikamwambia, hebu enda pahali fulani Bahati, nimeambiwa information mnaendaga, lakini nyumba next imefungwa na hiyo imefungwa ndio store, na muondoe kitanda, mvurute kitanda, muone pahali hiyo inafanya nini.
Ndio ni store sasa.
Ulikuwa na intelligence.
Kelele ni kali sana. I have that in the ground. Wakaenda kuvuruta namna hii, alikuta pombe, akaitana, akaita machief wa area hiyo na nini na nini. Kumbe chief wa area hiyo ndio beneficiary
Ya hiyo store.
Ya hiyo store. Kumbe huyo chief ni rafiki ya nani? Ni rafiki ya mheshimiwa.
So wakati ilienda kuoneshana nikasema that is record. Ethanol debe ngapi? Mbili. 40 liters. Na hii ya gadget imefungwa ilikuwa almost 3000 and something. Alipooneshana namna hiyo na nikapigwa, akaambiwa kwa nini inaonekana Ngunjiri alikuja kwa police station. Can you imagine? Am I not a citizen of Bahati? Hiyo peke yake wamepigwa transfer OCS watano. Na huyo nikuulize, huyo alikuwa Kipsigis. Wewe ukipigwa na sheria inasema every askari anatakiwa kukaa kwa station miaka Miaka 3.
3.
That's the law. Rono alikuwa hajamaliza hata mwezi 3. Sasa ukuje upige yeye, hata kama ni Kipsigis, hata kama yeye ni ya two term, hiyo umemuondoa na ako na familia na nini kwa njia ambayo haifai. Akienda pale ataenda atasaidia sisi, atasaidia serikali, si ako na uchungu Kama mtu.
Na kuna uchungu hiyo.
Alafu nikapiga kelele tukaletewa gari mpya ya polisi Bahati. Hospitali na nani walikuwa na gari. Wanaambia hiyo watu ya hiyo mama ati asimame kwa hiyo gari apigwe picha naye ili ifanywe siasa kuonekana gari imefanya nini, amelete gari. Huyo mama alikuwa OCPD. Akakataa, akasema gari mpige picha, lakini mimi si kwa siasa mnipige na gari. Gari ndio hiyo, mtaweza piga picha. She was transferred. Sasa tukiangaisha security namna hiyo, nani atatuangalia?
Usalama itakuwa na shida.
Si usalama itakuwa na shida na watakuwa na fear. That's why I'm saying polisi waache wakuwe independent according to the law.
Wafanye kazi yao.
Tulisukuma siku ingine budget ilikuwa na yao ilikuwa nakuja through the OP. Tukapigana mpaka polisi ikakuwa wana budget yao. Iwachiwe Inspector General na madeputy wake wawili. Eh? And Langat knows his work very well. Ni mtu anajua kazi yake. Wawachiwe wafanye. Lakini sasa tuna control polisi na siasa. Unajua kwa Kuresoi ilipofanyika namna hiyo, wacha nikwambie, Mutai aliandika barua akasema anajua huyu mama atakuja na goons, atakuja kuleta shida kwake. Akaandika barua kwa OCPD, kwa OCS na kwa OCPD akaandika. Ikaletwa kwa Murkomen. Murkomen akasema hiyo mkutano iendelee. He did not take the advice. Hiyo mkutano iendelee. So why are you saying that? Because of siasa, because ya mrengo huu. Tena watu wakienda huko, Mutai ni wa nini? Mutai ni wa two term. Gavana ni wa nini? Ni wa two term. Two term. Watu ya Kuresoi kwa Mutai ni nini? Ni two term. Sasa kama watu wa two term unapigana kama one term na two term, unapeleka rais wapi?
Ni mbaya. Tusikize neno studio akekas ng'olyon agenge akenyoru logoiwek chotok chebo mung'aret eng yutok bo studio asikeweke eng dakikaishek 4. Kikuren Edwin Arap Tonui.
Kikuron Eric Rono.
The strong one. No.
Hiyo naye ni ukweli.
I'm taking the super speed one. Breakfast just